Mheshimiwa Waziri, siku ya tarehe 7 tutakuwa ni siku ya ni ile inaitwa lala salama kuelekea kwenye siku ya tukio lenyewe. Kama ingelikuwa ni uchaguzi tungesema sasa ni ile siku ya mwisho ya kampeni. Alafu ndio kesho watu wanaenda kupiga nini? Wanaenda kupiga kura.
Jambo.
Kwa siku hiyo tumekubaliana kama mkoa itakuwa ni siku ya watu pamoja na mambo yote yatakayoendelea, lakini itakuwa siku ya watu kula nyama bure. Huwezi kuja Arusha ukaondoka haujala nyama. Na najua wewe umekuwa waziri wa afya na udaktari wako ni wa mambo ya afya. Tumekuwa hapa tuna kaka yangu hapa amekuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Najua mna sera zenu kule, nyama zina madhara na nini, lakini nawahakikishieni kwenye mkoa wetu wa Arusha huu hata sisi wa Masai tumekula nyama kuanzia tukiwa watotoni, yani tumekula kuanzia tumboni mpaka katika umri huu hatujawahi kuwa na magonjwa yale ambayo yanatokana na nyama. Kwa hiyo inategemea pia labda nyama za mikoa mingine zinaweza kuwa na changamoto, na sisi tunakubali hiyo elimu, lakini sisi kwetu nyama ni suna, ni jadi yetu kwa kweli.
Jadi ni jadi.
Kwa hiyo na kwa sababu nyinyi serikali mnaheshimu mambo ya jadi, naomba muheshimu upande wetu wa kula nyama. Kwa utakuwa na jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu si kwa wapi. Nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatrace? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha kweli. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo?